Mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba. Bwana Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba, mwamba ni Yesu, mwamba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ni mwema, ni mwema sana. Anatupenda, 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 anatupenda upendo wa milele. Haleluya. Bwana anatupenda, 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 anatupenda upendo wa milele. Haleluya. Katika kitabu cha Yeremia sura 31 mstari wa 3. Yeremia 31 mstari wa 3 inasema, ninakupenda kwa upendo wa milele. Bwana anatupenda sana. Ndio maana tuko, ndio maana tunaendelea, ndio maana tunasitawi, ndio maana tunashinda, ndio maana tunafaulu, ndio maana tungali tunapumua, ndio maana oh. Mbele ya kuendelea, wapendwa katika Bwana, ninawasalimu kwanza. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na ninatamani kuimba wimbo wa wokovu namba ya 115, 15, namba ya 115, 115, ambayo inasema kuhusu pendo la Mungu, pendo la Mungu kwetu. Mara kwa mara, wapendwa, nina ujumbe mara ujumbe mkali, kwa sababu mara mambo mengi yanamchukiza Bwana. Lakini kwa siku hizi Bwana amenitia maneno kwanza kwa juma iliyopita, kwa siku zilizopita yalikuwa maneno ya kufariji, ya kuhimiza, ya kuambia watu wawe na moyo mkuu, wajipe moyo, wasimame imara. Maneno ya niliyasema katika lugha ya Kifaransa, ndio maneno ambayo zaidi nilikuwa nayo sana, kuambia watu wajipe moyo, wasijiachilie, wasilese tombe, wasi give up, lakini wasimame, wawe strong, wasimame kabisa. Na siku ya leo maneno ambayo yako moyoni mwangu zaidi kwa siku hizi, niko na tafakari upendo wa Mungu, upendo wa Mungu kwetu. Manake nashangaa na upendo wa Mungu. Basi mbele tuendelee, tuimbe wimbo huu wa 115 katika nyimbo za wokovu. Pendo la Mungu ni kubwa, pasha habari hiyo. Pendo la Mungu ni kubwa, mwanzo wa nyimbo zote. Malaika waliimba, wachunga wakasikia, tunafurahi kujua pendo la Mungu ni kubwa. Pendo kuu, pendo kuu, pendo Pendo la Mungu ni kubwa, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa, pendo la Mungu ni kubwa, kwako uliye mbali, pendo la Mungu ni kubwa, anakuhurumia ukiendeye kisima kinachotoka Goligota, utaupata uzima katika pendo la Mungu. Pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Haleluya. Pendo la Mungu ni kubwa, latufikisha mbingu. Pendo la Mungu ni kubwa, tutafurahi sana. Huko hakuna jaribu wala ugonjwa na kufa. Tumeokoka sababu pendo la Mungu ni kubwa. Pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa yo, pendo kuu, pendo kuu, pendo kuu, pendo la Mungu ni kubwa. Haleluya! Pendo la Mungu ni kubwa. Pendo la Mungu wetu ni kubwa. Pendo la Mungu wetu ni la ajabu. Pendo la Mungu wetu linatisha. Haleluya! Pendo la Mungu wetu linatisha. Ndiyo maana mwimbaji aliyeimba wimbo wa Bwana Mungu nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, aliyetunga ile wimbo, kwaya yake ya tatu anasema, nikifikiri vile wewe Mungu ulivyomupeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Haleluya, haleluya. Mwimbaji akasema, roho yangu na ikuimbie nikifikiri jinsi ulivyomtoa mwanao, ulivyotoa mtoto wako afe. Baba Mungu alijua yote ambayo mtoto wake atakayo iishi duniani, lakini akakubali kumtoa.
Linatuambia katika kitabu cha Yohana ile sura 3 mstari wa 16. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu awaye yeyote, awe nani, awe nani, awe nani, awe Muislamu, awe Myahudi, awe Muyunani, awe mzungu, awe mweusi, awe kila yeyote, awaye yeyote amuaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Awe na uzima wa milele. Uzima wa milele. Na katika kitabu cha Yohana, yule yule Yohana 17 mstari wa 3 inatuambia uzima wa milele wakujue wewe Mungu. Hiyo ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma. Na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Upendo. Upendo. Na mimi katika mikanda ya iliyopita ya zamani kabisa nisemaka juu ya upendo, kupenda. Jinsi mtu anasikiaka kama anapenda. Na nikatoaka ushuhuda wangu jinsi nilipendanaka na mtu fulani, manake ilikuwaka kuandika mabarua kwa mchana, sijui tulikuwa tunaandikiana mabarua ngapi. Mimi naandika anajibia, hivi tulikuwa na matelefoni, naandika anajibia, naandika, manake upendo. Sasa ile ni ya mwanadamu. Sasa Mungu akamtoa mwanawe wa pekee. Hakuna mwenye alishaka vifanya hapa chini ya jua. Hakuna mtu ambaye amekwisha kutoa mwanawe wa pekee afe kwa ajili ya watu wote, hata kwa ajili ya mtu mmoja hakuna. Lakini Bwana Yesu alikuja akakufa kwa ajili yetu. Na nilianza ona mimi upendo wa Mungu mbele kwanza. Mimi niliuona mbele kwanza. Nikauona wakati alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Alipendezwa aumbe mtu, alisikia aumbe mtu, akasikia anapenda aumbe mtu, akaumba mtu. Akaumba Adamu, akaumba Eva. Alipowatazama akaona wanapendeza. Wanapendeza, akafurahi. Tulipomkosea tena nikaona upendo wa Mungu. Tulipomkosea Baba, Adamu alipokosa na Eva walipodanganywa na shetani katika shamba la Edeni. Tulipokosa, Mungu Baba alipokuja kuuliza Adamu uko wapi? Mungu Baba alipokuja kuuliza Adamu uko wapi? Uko wapi? Adamu alikuwa akijificha pamoja na Eva. Walikuwa wakijificha katika hilo shamba la Edeni. Lakini malgré tout, ingawaje hayo yote, Bwana akaona hazi wafukuza na wako uchi, akawatengenezea nani ngozi ya wanyama wakavaa. Akawatengenezea ngozi ya wanyama wakavaa. Upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu sasa ukadhihirika, ukadhibitika, ukakuwa concrétisé msalabani, sur la croix, Golgotha, huko Kalvari huko. Na Bwana Yesu akaenda mpaka mwisho, akachukua msalaba mpaka mwisho, hakucéder, hakulaisser tomber. Ingawaje aliona mateso atakayo yapata, ingawaje aliona shida atakayoipata, aliona magumu atakayoipata, aliona madharau, aliona kuonewa, aliona kuchukiliwa, kuachwa na Mungu, wanafunzi wake wakakimbia. Aliona yale yote, lakini akaendure. Haleluya. Lakini akashikilia msalaba akaenda mpaka mwisho. Napenda neno la Bwana katika kitabu cha Waroma, Kitabu kile cha Waroma sura 5 mstari wa 8. Waroma sura 5 mstari wa 8. Gisi neno la Bwana linatuambia. Nafurahia sana hiyo neno. Nafurahia sana hiyo neno. Inasema, mais Dieu prouve son amour envers nous en ce que lorsque nous étions encore pécheurs, Christ est mort pour nous. Mungu anaonesha, anatimilisha, anahakikisha, anaonesha upendo wake. Tulikuwa tungali dhambini. Wakati tungali dhambini, hatumjui Mungu, tumepotea mbali. Bwana Yesu akakufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu alikufaka na mimi siyazaliwa. Bwana Yesu alikufaka na siyakuwa mdunia. Nilikuwa ningali mugiza, akakufa, akalipa yote. Nilikuwa ningali dhambini, akakufa kwa ajili yangu. Sasa upendo unadhihirika sasa. Neema inadhihirika sasa, kama vile mwimbaji wa namba ya 117 katika nyimbo za wokovu. Ile haya ya tatu naipendaka sana. Wimbo wa wokovu ambao naifurahiaka sana sana sana. Namba ya 117. Nitaimba haya ya kwanza, ya pili na ya tatu kwa haraka. Nilipofika Goligota, nikaiona huko neema kubwa kama mto, neema ya ajabu. Nilipofika moyo wangu ulilemewa sana, sikufahamu bado vema neema yake kuu. Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikadhihirika na moyo ukapona. Nilipoona kwamba Yesu alichukua dhambi, neema ikadhihirika na moyo ukapona. Neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kuto, neema ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema tele na ya milele, neema ya kutosha. Haleluya. Akumama, Yesu akumama, na bomoi nanga, akumama. Yesu azalokumu, oh. Azalokumu, Yesu azalokumu, na bomoi nanga, azalokumu.